Unaitwa nani kwa majina?
Mimi naitwa Salehe Issa Rubao.
Una yapi ya kusema juu ya tukio hili leo?
Yaani katika hili kwamba tunasikitishwa sana na yote yaliyotokea na yote yanayoendelea, kwa sababu hii si mara ya kwanza hivi vitendawili, na mpaka imefikia hatua kuandika mabango. Siamini kwamba wafanyabiashara laiti kama ingeenda inavyohitajika, hamna mtu angeweka mabango wala kuendelea na ghasia kama hizi. Sote tunategemea, tumefunga biashara zetu, tumeacha biashara zetu, tuna masikitisho na hichi kilichotokea, kwa sababu moja, ikiwepo mimi ni mjumbe wa soko hili, naye jina langu silione katika swala zima la biashara, na ikiwa mimi ndo niliotoka hapa na wafanyabiashara wote na tumekabidhiwa kule, na mengi yaliongeleka, ikiwepo mpaka mkuu wa mkoa mara ya kwanza alikuja na akasema wa kwanza kurudi katika soko lile watakuwa wafanyabiashara waliotoka hapa wakaenda kule, kwanza wapewe wao kipaumbele, wengine walioomba, kwa sababu hii ni half cake ya serikali, kila mmoja anahitajika apate, lakini kwanza wale waathirika walihitajika kwanza wapate, wengine wafate. Lakini cha kushangaza, yawezekana ukasema 75% au 80% wafanyabiashara wa soko la Zakhem waliotoka kupisha ujenzi mpya hawajapata kama majina yao.
Naam, wewe kama kiongozi wa soko ni juhudi gani mmezifanya kama uongozi kuwasiliana na manispaa ili kujua hatima yenu ikoje?
Ikiwa juhudi zipo, na mpaka sasa tulichoambiwa, tumeambiwa kwamba eti tusikitike au hichi kilichotokea tuandike maelezo ya barua Jumatatu yaende manispaa. Inaumiza ikiwa kama tuliandika barua za maombi, ingawa tumetoka hapa na karatasi kama tulizozionesha za namba za watu waliotoka hapa, lakini tukaambiwa vile vile inahitajika sisi tuliotoka tuandike barua za maombi ili turudi katika nafasi zetu, na zile zile barua za maombi tumeambiwa ndio tutapewa kipaumbele sisi tuliotoka hapa, na barua zetu tulizoziandika hazijaonekana. Je, itaonekana karatasi ya malalamiko? Ndio kitu hicho wananchi wote ama wafanyabiashara wote wa soko la Zakhem wameona hayajaweza kulikubalika, kwa sababu kama majina yao, namba za NIDA zimehitajika katika barua zao, zipo, TIN namba zipo. Sasa na hivyo vyote vielelezo hivyo havijaweza kuonekana. Why? Itaweza kuonekana malalamiko ya mtu aliyokosa nafasi yake?
Haiwezekani.
Hapa kunaonekana labda, hatuwezi kujua serikali, yawezekana kama kuna majina mengine bado yanakuja na hatuelewi, kwa sababu tumekuja kuangalia combination yote ya majina yote, hakuna hata wale. Sisi wenyewe tunajuana. Hata mimi unaambia walegeshe mmoja mmoja, na walegesha wote tuliotoka hapa, lakini kila ukiangalia jina la wale wote waliotoka hapa hayupo hata mmoja, unakuta na waliopata wote wamepewa frame za juu, chini hakuna hata mmoja,
Tena juu ndani
ndani juu ndani. Sasa hii kweli
Na makubaliano ya awali nyinyi na manispaa yalikuwa yanasemaje kuhusiana na hizo frame kupewa ndani au nje?
frame kiukweli hawajasema kwamba labda tutabomoa kuwapa ndani ama nje. Nategemea manispaa ni wasimamizi wa wafanyabiashara wote, wao wanachohitajika ni kodi zao, na kodi hakuna mfanyabiashara wote aliyogoma kulipa kodi ya namna yoyote kutoka manispaa. Sisi tupo tayari kwa lolote katika vigezo vya kodi kama vilivyoambatanishwa na serikali ya Mama Samia, na tupo tayari kushirikiana na mama yetu Mama Samia mpendwa, na atuangalie kwa sababu sisi ni wanyonge. Yawezekana viongozi hatuna sauti katika hili. Sisi wote tuliokuwepo hapa bado ni wanyonge, wafanyabiashara na viongozi wa soko, na ndio maana wafanyabiashara wanalalamika, na mimi nikiwemo, kwa sababu hata mimi mwathirika alipo jina langu.
Naam, wewe ombi lako ni nini haswa kwa manispaa hapa kama wanakutizama kupitia MTV, unataka kuambia kitu gani?
Mimi kwa ninavyotegemea ni waelewa na ni watenda haki kama serikali ya Mama Samia Hassan Suluhu inavyosema, haki kwanza itawale, asilimia kubwa kwa sisi wananchi wanyonge. Tunaambatanisha, kuna mayatima, kuna wajane, hawa watu wote.
tupo hapa.
Na hadi sasa hivi kuna vigezo vikubwa vimetumika vya serikali hii. Hadi hivi sasa mkuu wa mkoa hawataki wote wanaofanya biashara mabarabarani, na ili soko limebomolewa, wengi wakawa hawana vigezo, au kule wakaona hapafiki, wakafikia hatua kuchomeka viota barabarani.
Hawa wameshaambiwa waondoke na soko limeisha. Leo zile nafasi zao hakuna. Hawa ni wajane, hawa ni mayatima, hawa ni wazee walemavu, watakwenda wapi? Mimi ninachotegemea manispaa ni watu wa kutenda haki. Yawezekana kama walikopo hawajaelewa hilo, yawezekana maombi yamekuwa mengi, hawajawajua kama hawa waliowakubalia ni kweli watu wa sokoni waliotoka ama sio. Sasa labda niwaambie kama walikopo hawaelewi, waliokubaliwa na walioandika yale majina sio waliotoka, ambao waliosema watapewa kipaumbele sio wao, ni wengine kabisa.
Ni wengine kabisa, ni wageni kabisa, hatuwajui.
Tukiwa kama viongozi tunaongea, hao ni viongozi, ni wageni, hatuwafahamu. Tunachohitaji, hatuwezi kusema wakatwe, ila mtiririko uliohitajika utumike ni ule ule. Kwanza wapewe wale waathirika, washakata watu mitaji kule.
Makubaliano ya kikao cha shule.
Leo imefikia hatua soko limekuja kisasa, warudi nao waregeshe hata zile mikopo yao, waregeshe zile hata hasara walizozipata. Inafikia hatua wataenda wapi hawa?
Sema baba, sema kweli kweli, sema haki baba.
Na mpenzi mtazamaji wa NTV, hayo ni malalamiko ama ujumbe wa mjumbe wa soko la Mbagala Zakhem. Hawa ni walipa kodi wa soko la Zakhem kama unaowaona. Hawa ndio ambao walikuwa wanalipa ushuru kabla ya hili soko kujengwa, lakini wanalalamika wakidai haki yao kwa sababu inaonekana maombi yao yalienda, lakini na makubaliano yameenda kinyume na taratibu namna walivyokuwa wamekubaliana, na mpaka sasa hivi inaonekana yameenda kinyume tofauti na walivyokubaliana kutoka mwanzo.